Mechi ya ligi iliyochezwa hapo juzi dhidi ya KMC, nadhani ulitazama mwanzo mpaka mwisho. Kuna mabadiliko yote umeona baada ya mchezo huu, kabla ya mchezo huu kilichokuwa kinafanyika na baada ya mchezo huu?
Nilichokiona ni mpira ambao Young Africans alikuwa anaupiga kipindi cha Gamondi ndio umerejea, kwa sababu ulipotea hapa katikati kwenye kipindi cha Romain Folz. Kwa hiyo swala la match fitness pia bado ni swala ambalo tunaliimba kwamba fitness ya wachezaji bado iko chini. Pamoja na kwamba wamerudisha ile rhythm ya kuanza kupiga pasi, bado fitness ya wachezaji haiko sawa. Tunatakiwa kurekebisha kwenye eneo la fitness.
Tukizungumza hapo hapo, waandishi wamekuwa wakiwatupia maneno sana kuhusiana na usajili ambao mmeufanya. Licha ya kuwa kuna wengine tayari wameshaonyesha, lakini bado masuala kwa Balla Conte limekuwa ni zito. Ni kiasi gani mashabiki mna shauku ya kuona ubora ule uliowafanya mpaka mkamsajili Balla Conte unarejea?
Hivi Neo Maema ameonyesha ubora,
Naye bado
hausikia akizungumziwa. Ndio story zile zile kwamba inaonekana Young Africans inawapatia content nzuri zaidi na inawapatia story nzuri zaidi za kuweka kwenye akaunti zao, kuweza kukuza akaunti zao kuliko upande wa pili. Kwa hiyo wao wataendelea kutuzungumzia. Sasa kwenye eneo la namba 6 tuna wachezaji takriban watatu. Kwani Musa Balla Conte ameshapata nafasi? Basi subiri, ni swala la muda.
Lakini mnaamini kwenye ubora wake?
Ya. Hakuna kiongozi anayeingia sokoni kumchukua mchezaji akijua huyu mchezaji hawezi kufiti kwenye timu yangu. Pep Guardiola anatoka Bayern Munich anaenda kuichukua Manchester City. Alifika akapewa mikakati na Manchester City, na yeye akawapatia Manchester City mikakati yake anayoihitaji. Ndani ya mikakati aliyowapatia aliwaambia, ndani ya muda mlionipa na kuitengeneza timu yenu, nahitaji niibomoe timu ya Manchester City yote. Pamoja na kwamba kulikuwepo na kina Yaya Toure ambao amewafundisha akiwa Barcelona, lakini aliweza kuibomoa Manchester City, akaisuka Manchester City ikawa tishio. Hakuna timu ilikuwa inatamani kukutana na Manchester City. Na ndio maana mpaka leo hii, msimu jana Manchester City ilikuwa inapitia wakati mgumu, lakini hawajaopt kumfukuza kwa sababu wanajua uwezo wake. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani huyu mwalimu aliyekuja hajasajili mchezaji hata mmoja. Kwa hiyo inabidi apewe muda ili aweze, kwa sababu mwalimu professional ni lazima anamsoma mchezaji kuanzia saikolojia mpaka performance ya mazoezini. Then ndo aweze kupata rhythm ambayo au chemistry, aweze kuitengeneza chemistry ambayo atakuja kuifanyia kazi. Na kumsoma mchezaji saikolojia haichukui saa wala siku moja. Na wachezaji unao wachezaji takriban 28 mpaka 30. Ni muda gani utakuchukua kusoma saikolojia ya wachezaji peke yake mpaka uje uitengeneze timu ambayo itakuwa ni ya kiushindani? Kwa hiyo unaona kabisa mwalimu mwenyewe ana wakati mgumu. Tangu amekuja hajamshuhudia Clement Mzize kwenye viwanja vya mazoezi wala kwenye kiwanja cha kazi. Amekuja amesimamia mechi mbili, wachezaji wameitwa national team, wanaenda na wanaenda kucheza na michuano ya kimataifa. Unategemea huyo mwalimu anapata wakati wa kukaa na mchezaji kuanza kuorganize naye? Ina maana ni lazima mwalimu awe na IQ ya hali ya juu au awe na uwezo wa juu sana kuweza kuwatumia wale wachezaji na mpaka waweze kupata matokeo.
Lakini mashabiki ndio sababu kubwa, hamna ile kusubiri subiri kumpa muda mwalimu. Hamuoni kama mnamtengenezea mazingira ya hatari kusema kwamba apate muda tena?
Sio kwamba mashabiki hatuna muda wa kumsubiri, ila mpira wa Tanzania ndo hauwezi ukamsubiri mwalimu. Ndio maana sisi Tanzania hatuwezi tukaleta mwalimu wa project ndefu. Sisi tunaleta walimu wengi ni kama wahamasishaji. Mwalimu kama nani? Kama Florent Ibenge ni mwalimu ambaye ana profile kubwa, lakini yule mimi ukiniwekea kwenye cabinet ya walimu namtoa, so mwalimu yule ni mhamasishaji. Kwa nini? Yule akija, Ibenge akija, anaanza kukutafutia wachezaji ambao yeye amefanya nao kazi. Maana yake ni kwamba hawezi kutengeneza wachezaji kutoka chini ambao watakuja kufanyaje kama alivyo nilivyo kuambia hapo awali kwamba alivyo Pep Guardiola. Leo Pep Guardiola anamchukua mchezaji kutoka under 20 ya Manchester City, anakuja anamwamini, anampa nafasi. Umeelewa? Amemchukua Rico Lewis kutoka under 20, amemchukua Cole Palmer kutoka under 20, akaja akawapandisha. Kina O'Reilly wale wote wamechukuliwa wameletwa timu ya senior. Juzi alikuwa anahojiwa kwa nini unapenda sana kumtumia Rico Lewis. Akawaambia nyie hamjui tu, lakini ni mchezaji ambaye anajua sana na anafata maelekezo sana. Umeelewa?
Carlo Ancelotti aliwahi kuulizwa akiwa Madrid kwamba ni kwa nini una wachezaji wengi vijana na hauwatumii, kina Rodri unao umewaweka benchi. Akamwambia kwani mtoto anajifunza kutoka kwa nani? Wakajibu kutoka kwa mkubwa. Basi ngoja wakae wajifunze kutoka kwa kaka zao, then siku wakienda timu yoyote wanaenda kuperform vizuri. Wanaokuja Tanzania 75% ni wahamasishaji. Mwalimu ambaye mwenye uwezo wa kutengeneza mchezaji, ukimpa muda na kutengenezea mchezaji. Tangu wamekuja hapa walimu wengi wa waliopita Young Africans, Nasreddine Mohamed Nabi. Nabi anao uwezo wa kumtoa mchezaji kwenye eneo fulani kwenda eneo lingine, na akwambia kwamba kuna kitu nakiona ndani yako, ujue yule ni mwalimu, kuna kitu kweli kakiona ndani yako. Akina Mwinyi Zahera. Lakini sio hawa wahamasishaji, amekuja amekuta matilio, yani anataka matilio yaliyokamilika, kina Benchika. Ndio maana walishindwa kusurvive kwenye timu ya Simba, kwa sababu yeye anaanza kutajia mchezaji, anataka wachezaji aliofanya nao kazi. Sasa vuta picha kwa timu yetu hii ya Young Africans au Simba. Wewe umetoka let's say timu ya FAR Rabat, unakuja kuifundisha Young Africans. Unakuja unamwambia mwalimu unamtaka mchezaji kutoka FAR Rabat. Wewe sasa uongozi au nani yako, niseme nichukulie mfuko wako, unatosha kwenda kuchukua mchezaji FAR Rabat, kwenda kuvunja mkataba pale FAR Rabat? Ni mpaka mchezaji mwenyewe atake avunje mkataba au wao wamemchoka wanakuachia. Umeelewa? Sawa, walimu wengi ndo wana kitu walichonacho wanachokuja nacho hapa. Umeelewa? Lakini kusema kwamba mwalimu Gamondi amtengeneze mchezaji kutoka chini, huyu mchezaji hivi, huyu Gamondi si ndo amekuja nani, Dennis Nkane amestruggle. Lakini na Nkane alikuwa ni tegemeo kwa Nabi, amewahi kufanya sabu Nabi anamtoa Mwamnyeto anamweka Nkane, watu walishangaa, watu walishika vichwa mechi ya FA pale Arusha, umeelewa? Yanga wanaongozwa 3-2 na Coastal Union, umeelewa? Lakini anamsimamisha Dennis Nkane, anamtoa Mwamnyeto. Nkane anaingia tachi yake ya kwanza anafunga goli. Ngoma inaenda mpaka matuta. Sasa mwalimu wote waliopita wameshindwa kumwamini Dennis Nkane, umeelewa? Ina maana wa kumwamini tena ni nani? Mpaka tena aanze kujitafuta, umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani Tanzania tuna kasumba ya kuleta walimu ambao sisi wenyewe tunaendana nao. Yaani hao ndio tunaoendana nao. Walimu wa muda, project ya muda. Yaani niseme walimu hao wa kuhamasisha hamasisha kwamba wewe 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 unawamezesha sumu wale wachezaji waende wakakupatie matokeo. Kuna mwalimu wa kutengeneza wachezaji alafu mifumo inakuwa inamfelisha. Yaani yeye wachezaji wake wote anao uwezo wa kutengeneza wachezaji wakiwa wadogo na wakaklik, lakini mifumo inakuwa inakataa. Lakini kuna mwalimu yeye hawezi kutengeneza watoto wadogo na hawezi kuibua vipaji na hawezi kumtengeneza mchezaji mmoja kwenda sehemu nyingine, lakini ana mifumo ambayo inaweza ikamsaidia. Ndio hivyo alivyokuwa Miguel Gamondi. Miguel Gamondi ana mifumo ya kumpatia matokeo, lakini hana uwezo wa kumtengeneza mchezaji aje kuwa mchezaji mkubwa, yani kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine.
Sawa, umezungumza vizuri sana kuhusiana na wachezaji ambao wapo pale. Prince Dube ni kama anapitia kipindi kigumu sana kwenye eneo la ufungaji. Licha ya kuwa si peke yake ambaye striker hajafunga, wapo wengi ambao hawajafunga kwenye timu mbalimbali. Lakini Dube amekuwa ni kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vichwa vingi sana vya habari. Licha ya kuwa umesema Yanga.
Mpira wa sasa hivi hautegemei striker. Haaland msimu wake wa kwanza anatoa Manchester City, alikuwa mfungaji bora akiwa na magoli 36. Hiyo ni ligi tu, ukitoa magoli 15 sijui 18 ya UEFA. Msimu wa pili alistruggle sana. Umeelewa? Kwa hiyo mchezaji hawezi kuwa bora msimu huu na msimu unaofuata akawa bora. Umeelewa? Pamoja na kwamba Haaland msimu uliofuata alistruggle, lakini alikuwa mfungaji bora yeye. Umeelewa? Na pia mechi nani, mpira wa sasa hivi. Mpira wa sasa hivi unaangalia safu nzima ya ushambuliaji na timu kwa ujumla. Ndio maana akifunga beki inasifiwa safu ya ushambuliaji. Akifunga kiungo mkabaji inasifiwa safu ya ushambuliaji. Wakikaba wale washambuliaji wakikaba, wakizuia magoli yasiingie, inasifiwa safu ya ulinzi. Kwa hiyo kwa Prince Dube sasa hivi mastriker ni adimu sana duniani kote. Wamekuwa hawapatikani sana Mastriker. Ndio maana leo hii Real Madrid inamforce Kylian Mbappe kucheza namba 9 wakati sio namba 9, yule ni namba 11. Unaona? Real Madrid ikiwa na Karim Benzema ilikuwa na Cristiano Ronaldo. Ronaldo sio namba 9. Karim Benzema ndo alikuwa namba 9. Karim Benzema alikuwa anakaa benchi mbele ya Cristiano Ronaldo. Liverpool iliwahi kumchukua Roberto Firmino kama forcing namba 9. Umeelewa? Lakini forcing namba 9 Roberto Firmino alikuwa ni chanzo cha Mo Salah na Sadio Mane kuwa top scorer kwa msimu mmoja. Leo hii ukiwapatia nafasi Liverpool ya kumrudisha mchezaji kati ya walioondoka, wanaanza na Roberto Firmino. Kwa nini? Roberto Firmino msimu ambao Mo Salah na Sadio Mane wanakuwa top scorer, Roberto Firmino alikuwa top assist. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo cha kuwepo pale namba 9 inakuwa ni chachu ya timu kupata matokeo kama tu watakuwa hawamwangalii yeye. Lakini wakiwa wanamwangalia yeye watapoteza nafasi nyingi sana. Nakupa mfano mwingine. Young Africans msimu wa kwanza anamchukua Fiston Kalala Mayele. Mayele hakuna asiyejua ubora wake. Umeelewa? Leo hii anaimbwa, umeelewa? Ameenda bara la Asia, ameenda Piramidi kucheza makombe ya mabara, amefunga hat-trick dhidi ya Al Hilal ya Saudi Arabia. Umeelewa? Lakini msimu wa kwanza wa Mayele kuwepo Young Africans, Young Africans ilimaliza msimu akiwa bingwa, lakini akiwa amefunga magoli 41. Si ndio? Msimu wa pili tukiwa na Mayele pia, Mayele alimaliza akiwa amefunga na magoli, akiwa amemaliza amefunga magoli 17, ila timu kama timu imefunga magoli 61. Msimu uliofuata Mayele akaondoka. Mayele alipoondoka Young Africans ikafunga magoli 71. Mpaka msimu jana Young Africans imemaliza msimu ikiwa na magoli 82. Sasa hiyo timu ina improve kwenye safu ya ushambuliaji au inarudi nyuma? Maana yake mpira wa sasa hivi hautakiwi kuangalia striker. Kama Mayele tulikuwa naye msimu wa kwanza akamaliza na msimu akiwa na magoli 16, 15 msimu wa kwanza. Ilikuwa 16, 16 akazidiwa na George Mpole goli moja. Na tukawa timu imefunga magoli 41. Msimu uliofuata akamaliza na magoli 17, timu ikamaliza na magoli 61. Msimu uliofuata hakuwepo, timu ikamaliza na magoli 71. Msimu uliofuata ambao ni msimu jana, timu imemaliza na magoli 82 bila kumtegemea striker. Umeelewa? Kwa hiyo kumbe mpira wa sasa hivi unaangalia safu ya ushambuliaji inafanya nini na timu kwa ujumla. Kwa hiyo leo hii Dube akiwepo pale mbele, yeye akiwa kipu bize mabeki, maana yake nafasi atapata Pacome, Max Nzengeli, Mudathiri Yahya, Momo Doumbia kuweza kufanyaje? Kuscore. Kinaikuwa wanaweza kufanyaje? Kuscore, kwa sababu kinachokuwa kinaangaliwa ni timu kwanza, tofauti na mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi tunachokifanya sisi tunatakiwa tuitengeneze, yani tuimezeshe sumu safu ya ushambuliaji yote, isimtegemee mtu mmoja. Erling Haaland ni mchezaji mzuri, lakini ndo mchezaji anapoteza nafasi nyingi.